Asante, asante, nashukuru sana tena kwa nafasi hii ambayo Bwana amenipatia kibali kusimama tena mbele yenu watumishi wa Mungu kwa mara nyingine tena. Hebu ningependa tumshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. We thank you, Lord, we give you praise because, Lord, you deserve all the glory and honor. We thank you, Jehovah Master, for this day that you have made it for us. And Lord, we know that you are here and you have a reason why we are here today as pastors. And Lord, with this congregation, Lord, we know that Holy Spirit is here and is going to help us to understand and also to learn what you will lead us how to learn, and you will help us to understand, because the word says in John that Holy Spirit is the one to help us and to remind us each and everything that Jesus told us. We thank you, Lord, for each and everyone. Thank you for these pastors and bishops that, Lord, you have made it, or you have made them to be here together. That shows the unity that they have, oh Lord, and that unity should continue to all the generations to come. Oh Lord, we thank you because they have put the religious matters aside and they have decided to come together, oh Lord, so that they can have that unity that Jesus told us to have, the unity with all the people. We thank you, Lord. We give you glory because you are the teacher here, Jesus, and you are going to help us to understand everything that we don't know. In Jesus' name we pray and believe, and everyone say amen. I want to thank all of you. I want to thank God too because of this opportunity that He has given us and He has given me to stand before you. I respect you and I'm privileged to be here today. My name is Mjomba or Uncle Mjomba. Nadhani nitumie Kiswahili, mimi niko faster sana kwa Kiswahili kuliko Kiingereza. Si kwamba sipendi ama siwezi, lakini ninapohubiri Kiswahili najisikia amani na furaha kwa sababu niko Afrika ama niko East Africa. Namshukuru Mungu sana. Lakini leo mtaniruhusu nitakuwa nachanganya maana naona kuna wengine wametoka sehemu mbalimbali. Okay, East Africa ni Waswahili, lakini kuna wengine wamezoea Kiingereza wakiwa hapa hapa East Africa. Kwa hiyo na ninaona watu weupe pale kama watatu katika kongamano hili. So mimi kama nilivyosema naitwa Uncle Mjomba, just know me as Uncle Mjomba. Ninabarikiwa, ninafurahia. Sio lazima niitwe Emmanuel, sijui nani, Mbagi, nini. Kuna wengine wanasema mara majina ndio yanasababishaga matatizo katika maisha, lakini mimi nataka niwaambie hivi, jina halina uhusiano wowote na baraka za mtu, hasa hasa jina unalopewa na wazazi wakati wewe haujitambui. Lakini mimi ukiniita Uncle Mjomba nafurahia sana, kwa sababu wengi wamekuwa wakiniita hivyo sana sana ninapokuwa katika Injili. Lakini Mjomba wananijua sana upande wa muziki. So watumishi wa Mungu, niko hapa mbele yenu, ninanyenyekea sana kwa nafasi mlionipatia. Kwa mara nyingine tena nakumbuka mkinipatia kipindi fulani ambacho tulizungumza kuhusu zaka, tukazungumza kipindi kile katika ile kongamano, unakumbuka. Tukazungumza, nakumbuka sijasahau, tulizungumza kama topiki tatu: kumjua Mungu, kumwabudu Mungu katika roho, lakini pia na kumjua jirani yako. Lakini leo ni tofauti. Nitoe shukurani kwa watumishi wa Mungu, maaskofu mlioko hapa, wengine naona wametoka nje ya nchi. Na let me thank you guys, the white men behind there. I'm privileged that you are here to this congregation and you're going to hear. So if you cannot hear Swahili, and then Maybe your neighbor will translate for you, but I will be mixing English a bit and Swahili because I'm a Swahili one, by the way. I'm a Swahili one. So allow me to speak Swahili. Wherever you have a problem, then you will look at your neighbor beside you and he will help you. So leo wakati nilipokuwa nakuja, nilisikia sauti inaniambia nizungumze. Sikuwa nimepanga kwamba mimi huwa nasema nikisimama, Bwana utajua ni nini utazungumza, kwa sababu at the end of the day is not me, ni Mungu nataka azungumze na watu, sana sana watumishi wa Mungu kama nyinyi ambao tunaheshimu mafuta yenu. Nianze kukaa chini ninajipanga ati nitawaambia hivi, ni nini ambacho hamkijui? Mnajua vitu vingi hata kuliko mimi, lakini mimi huwa namwambia Mungu, nitakaposimama wewe leta ujumbe kulingana na watu walioko katika eneo fulani. So nilikuwa nasikia sauti wakati nakuja, nasikia sauti inaniambia nizungumze kuhusiana na imani. Sio kwa sehemu kubwa sana, lakini kwa sehemu kidogo, na hasa kifungu fulani kimoja tu tutazungumza leo ambacho kimechanganya watu wengi sana na kimefanya maisha kuwa magumu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nimekuona pale Zakaria kutoka Arusha. Na ninashukuru sana uko hapa mahali hapa, na nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Benjamin, kwa sababu huu mwaliko ni wewe umesababisha niwe mahali hapa. Lakini na watumishi wa Mungu wengi, wengi nawajua kabisa. Ninamuona pale mtumishi wa Mungu Rafael. Ninafurahi sana Rafael kutoka Mombasa. Wewe ni wa Mombasa, si ndio? Wakati kwa tunaongea na ndugu yangu pale ananiambia Rafael ni wa Mombasa, ameniambia habari zako. Nimekuja na rafiki yangu Simeon, tumefanya naye huduma kwa muda mrefu. Alisema atanisindikiza katika kongamano hili la wachungaji. Yeye ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, na kutoka sehemu za Mwanza. Huyu ni mtumishi wa Mungu kutoka Mwanza. Amekuja kunitembelea. So ni mtumishi wa Mungu, ninaheshimu sana huduma yake na mafuta aliyonayo na neema aliyoibeba. Ni mshukuru tena mtumishi wa Mungu Amos. Mtumishi wa Mungu Amos, umekuwa baraka sana, na pia najua umechangia mimi kuwepo katika mwaliko huu. Asanteni sana. So najua mmenipatia muda wa dakika 30. Mmepatia muda wa dakika 30 na naomba Mungu atanisaidia kuzitumia vizuri. Kwa hiyo twende moja kwa moja, nitazungumzia sana kama alivyosema kuhusiana na imani kwa sehemu, na hasa tutasoma kifungu kimoja tu peke yake ambacho wengi kimekuwa kikichanganya kama alivyosema mwanzo. I will be reading in the book of Matthew chapter 17 and verses 21. That story I think is familiar for you. Let us jump to there quickly. Mathayo 17, tuanze mstari wa 19, inasema hivi: kisha wale wanafunzi wake, Mathayo 17:19 inasema hivi: kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. 21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hii ni story ambayo kuna jamaa alikuja kumwambia Yesu, jamani, mimi nimemleta huyu jamaa pale kwa wanafunzi wako, lakini hao wanafunzi wako hawakuweza kumwombea. Sasa hiki kifungu kimechanganya watu wengi sana, na I think hata sisi watumishi wa Mungu kimechanganya kidogo. Imefikia mahali kimetushawishi sana Kuconcentrate na kitu ambacho sicho cha muhimu sana kuliko hiki ambacho tunaenda kukizungumzia leo. So hawa watu wakamwambia Yesu kwamba hawa wanafunzi wako wameshindwa. Wameshindwa kufanya nini? Kuomba. Na tunajua mara nyingi hata sisi hapa wakati mtu anapagawa na mapepo, it's very hard sometime. Utapata watu wanamuombea, wanamuomba, watumishi wa Mungu wana maombi, wanaomba, kemea, kemea, wapi, kemea, kemea, wapi. So nafikiri wengine watu tunajiuliza ni kwamba kwa sababu nina muda mwingi sijafunga na kuomba ndio maana nguvu zimepungua. So ndio maana mara nyingi utapata kwamba jamani, jamani tuhamasishane kufunga na kuomba, kwa sababu Biblia inasema. Sio kwamba hata ni mstari huo mmoja, kwamba Biblia inasema mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Tumekuwa tukihamasishana sana katika kufunga na kuomba ili kuongeza nguvu ya Mungu. Lakini baba zangu na ndugu zangu watumishi wa Mungu mlioko hapa leo, nataka tupate mtazamo tofauti kuhusiana na hiki kifungu. Mtazamo wangu wa leo utakuwa tofauti kidogo, na kulingana na msaada wa Roho Mtakatifu ama msaada wa Mungu, basi tutajifunza na kuyaelewa haya. So wakati Yesu anapokea taarifa hizi kutoka kwa wale watu, yeye kitu cha kwanza alianza ugomvi. Alianza ugomvi na hawa wanafunzi. Tunaangalia kitu cha kwanza kabisa, Yesu anageukia wanafunzi wake, anaanza kuwagombanisha. Hata nitumie lugha, anaanza kuwagombanisha. He started arguing with the disciples. Let me use the word argue. Ni kama anawagombeza kwamba jamani, ninyi nitakaa na ninyi mpaka lini? Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Natarajia tuko pamoja mpaka hapo, kwamba nini nitakaa na ninyi mpaka lini? Kwa nini? Mbona tena ni kama anakasirika huyu jamaa kwa hawa jamaa zake? Kwa nini? Kwamba iko wapi imani yenu? Mimi nawaambia hivi, mkiwa na imani, unaona the content kwenye hiki kifungu ni kwamba kufunga na kuomba. Lakini Yesu hakuingia direct kwenye kufunga na kuomba kwamba jamani, nyinyi nitakana ninyi hata lini msifunge na kuomba kwa sababu mmeshindwa. Mara nyingi sisi watumishi wa Mungu, wakati washirika wetu wanashindwa kufanya jambo ama wameshindwa kutoa pepo fulani ama wameshindwa kumhudumia mtu wakati haupo, sisi moja kwa moja tunaenda kabisa kwamba huyu mtu hana maombi. Lakini leo nimewambia mtazamo wangu ni tofauti, kwamba tunaenda moja kwa moja kwamba huyu mtu, huyu mshirika wangu, kama ni mzee wako wa kanisa ameshindwa kumhudumia mtu mpaka ukasubiriwa ukaja, ama ukapata kwamba kuna mtu alikuja kuhudumiwa katika kanisa lakini ilishindikana, moja kwa moja tunaenda kwamba hawa watu wamekosa ama wamepungukiwa maombi. Lakini mimi leo nasema sivyo, kwamba anaonekana hawa watu hawafungi na kuomba mpaka tunafikia mahali ya kuwauliza kwamba we mara mwisho kufunga ni lini? Tunaanza kuwajaji na kuwahukumu. Lakini angalia Yesu, mtazamo wake hapa ni tofauti kabisa. Yaani yeye moja kwa moja hakukimbia kwa habari za kuomba. Na tunaona mara nyingine Yesu alipokuwa akienda na wanafunzi, Yesu anaomba, majamaa wanapiga usingizi, alafu anakuja na wakuta, anawaambia vipi? Kuna wakati kabisa alikuja akakuta wamesinzia, hata kuwasemesha akarudi tena kuendelea. Lakini si watumishi wa Mungu, utakapopata mshirika yani hata uko naye mnaomba alafu amelala, yani kwanza wewe mwenyewe unakasirika. Kwanza tunakwazika. Alafu tunaongelesha hata wale watu mpaka tunawakwaza wakati maombi yanaendelea. Ni kama yani tunaona kama wao shetani watakuwa ni mlango wa shetani kupita kutufikia.
Lakini leo mimi ninachotaka kuambia watumishi wa Mungu kwamba lazima tujiamini kwamba tuna nguvu ambayo ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako hakuna chochote ambacho kinaweza kukuchanganya ama kukusababishia ile nguvu iondoke isipokuwa wewe mwenyewe na imani yako. Unajua mara nyingi watu tunasema huyu anaweza kuwa mlango wa shetani kupita ili kutupiga, lakini leo nataka kuwatia nguvu ya kwamba wakati Yesu yuko ndani yako na wewe uko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yako, hakuna mtu yoyote anaweza kusababisha yule Mungu aliye ndani yako atoke. Hakuna mwanadamu yote anaweza kusababisha yule Mungu ambaye wewe uko ndani yake atoke kwako. Asifiwe Yesu. So, tuendelee. Ni kwamba anakuja huyu jamaa anaanza kuambia mtakapokuwa na imani, kama laiti mngejua mngekuwa na imani kidogo, basi mngeambiwa mlima ufanye nini? Uhame. Tunajua kabisa mlima ndio mambo yote. Yaani mlima ndio kitu cha mwisho, tunaweza kusema chenye ukubwa ambao ama chenye nguvu. Ndio maana akatumia mfano wa mlima, hakuweza kutumia mfano wa jiwe kwa sababu mlima unaonekana una nguvu kuliko hata jiwe. Hakuweza kutumia labda ukuta fulani ama nini, akatumia mlima kama jambo la mwisho, kwamba imani inaweza kuhamisha kitu cha mwisho ambacho tunahisi kinaweza kushindikana, kama ambavyo mlima hauwezi kuhama. Ni vigumu mlima kuhama, lakini akatoa mfano akasema basi kumbe mlima unaweza kuhama kama tukiwa na imani kiasi cha punje. Wengi tumekuwa tukisema kwa sababu ya punje ya haradali inakuwa na inakuwa kubwa. So alisema kwamba imani, tuwe na imani inayokuwa. Lakini hapa hiki kifungu kinatueleza kabisa kwamba ukiwa na imani kidogo, hiyo kidogo tu, achana na hiyo kubwa, hiyo kidogo ulionayo ukajua kuitumia na ukajiamini, unaweza kuhamisha mlima. Unajua sasa pale tunaongeza tu mambo yetu kwamba unajua punje ya haradali ni punje ambayo inakomaa, inakuwa, inakuwa, inakuwa. Sawa, huo ni mtazamo wetu kama wanadamu, lakini tukifuata neno, tukifuata nini, acha niite maandiko, kwa sababu mimi ndio yule nawaambiaga neno sio andiko, sio neno. So tukifuata kama scripture inavyosema, tutapata ukiwa na imani hata kama ni kidogo inaweza kufanya mambo makubwa. Unaona? Sasa kuwa punje ya haradali ikiwa ndogo, wewe unafaa kuwa unaombwa kuwa hata na hiyo imani kidogo, alafu wakati hii mbegu itakuwa iwe mti uwe mkubwa, huo ukubwa wa mti ndio yale mambo ambayo hii mbegu ndogo itafanya. So sio kwamba eti uwe na imani ambayo iwe ndogo na mwisho ije iwe kubwa, hapana. Hiyo imani ulionayo kidogo ukitumia vizuri itafanya mambo makubwa hata zaidi ya ule mti ambapo utakuwa umekuwa mkubwa. So akawaambia kwamba mngekuwa na imani kidogo mngehamisha mlima. Sasa anawaambia mkiwa na imani kidogo, alafu anawaambia kwamba ina maana anamaanisha kwamba hawana imani. Unaona, anamaanisha hawana imani, ndio maana wameshindwa kumhudumia huyu mtu. Sasa basi kilichokuwa kinaongelewa hapa ni imani. Yaani ukiangalia the main thing of this scripture is faith. Hakuna kitu kingine hapa, ni imani. Yaani wakati Yesu ametambua kupata zile habari kwamba hawa jamaa wameshindwa kufanya kitu, anakuja anawaambia tatizo si kitu kingine, tatizo si chochote kile, lakini ni imani, watumishi wa Mungu. So mara nyingi ukiangalia kabisa huyu jamaa alikuwa anapenda sana kuongelea kuhusu imani. Yaani ugomvi wote alikuwa akigombana na hao watu wake ilikuwa ni kuhusu imani, sio kitu kingine chochote, imani. Sasa basi anakuja sasa ule mstari wa 21 anasema hivi, lakini kwa namna hii, nataka mnipate hapo vizuri watumishi wa Mungu, wachungaji. Unajua leo tuko hapa sasa. Haya mambo unajua kwa nini tunazungumza haya ni kwamba tumekuwa tukiwaona washirika wanaomba sana. Kwa kweli washirika wanaomba sana hata kuliko hata sisi watumishi wa Mungu. Kuna washirika wanaomba mpaka sisi wenyewe tunaonea wivu.
Kuna washirika wanafunga siku 7 hawali chochote, lakini sisi watu, kuna wachungaji hapa najua hata hamjawahi kwenda hata siku 4 kavu. You have never prayed, you have never fasted even for 4 days. Maybe you are fasting, you fast, we call it, I don't know, Daniel fasting or what. That maybe the longest that you have been fasting, maybe 3 days, or others 2 days. Some of us 1 day, 24 hours. Some of us maybe 5 days. But you eat something, maybe light food, sometimes you use drinks, maybe water, something like that. But there are some members who are praying and pray. They are praying 7 days, 14 days, and they haven't even eaten anything. There are people who are fasting 21 days. But some of the pastors here, maybe you have never been fasting, or maybe you have never fasted for maybe 7 days dry, 5 days, 10 days, 8 days, 3 days. I think there are some of us here, maybe we haven't even fasted for 3 days dry. But there are some members who are fasting daily. They are fasting every month, 3 days, 7 days. Yeah, I have witnessed some members, some people who are praying, who are really praying and fasting. And then I was one of them.